Kwa majina anaitwa Nasor Cholo. Nimecheza timu Bia. Kiukweli kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama bila injury yoyote, wote tukiwa salama, tunatoka salama, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, niwashukuru wadhamini wetu PMBet kwa kutambua umuhimu wa mashabiki wa Dodoma Jiji Football Club, yani kwa kutupa hii bonanza na kutuandalia zawadi ya kombe. Tunawashukuru sana kwa kujali hilo na kutambua uwepo wetu sisi mashabiki. Jambo jingine naweza nikasema mpira una matokeo matatu, lakini hususan kwenye swala la fainali ni matokeo mawili, kuna kufungwa na kushinda. Tumefungwa, naweza nikasema tumefungwa kimpira, lakini pia na mapungufu ya refari. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama, ni hivyo tu. Hawa hatuwezi. Mimi naomba ombi langu kwa PM tena hii bonanza ili tuje tuwakomeshe, tunapiga hata goli 7. Ndio maana nimeonyesha mimi tumefungwa, ila nimepiga chenga timu nzima, nimeweka goli. Nashukuru sana ndugu waandishi.
Nyewe mlifanya maandalizi gani timu Bia katika kuja kupambana na huu mpira na timu Soda?
Tumefanya maandalizi ya kutosha, isipokuwa tu ni madhaifu. Mimi naweza nikasema refari. Refari hakuwa fair upande wetu, nadhani na yeye ni upande wa pili. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, kwa yote yaliyotokea, lakini tumeonyesha sio akina nani.
Kwa majina naitwa Victor Simon, ni kocha wa timu ya Timu Bia. Tumepoteza mchezo wa fainali kwa jumla goli 4-3 dhidi ya timu Soda, lakini mwamuzi hakuwa upande wetu. Ukizingatia mechi hii kwenye kipindi cha kwanza tulikuwa tunaongozwa kwa goli 2-1. Mwamuzi alikuwa ni mwingine anaitwa Mpoki. Mpoki alikuwa anachezesha fair sana na timu zote alikuwa ameweza kubalance mchezo, lakini wenzetu wa timu Soda wakafanya hujuma, wakahakikisha kwamba refa anatoka na kuja refa mwingine. Refa aliyekuja hakuonekana alikuwa upande wetu, na sisi tukienda kushambulia alikuwa anatengeneza offside ambazo zisizokuwa za maana kabisa katika mpira. Nyie wote mmeangalia, ni mashabiki, mmetazama huu mchezo, lakini inaonekana kwamba sisi timu Bia tulikuwa tunaonewa. Lakini mimi nasema hawa timu Soda mechi ijayo hawana uwezo wa kutufunga, sababu vijana wangu nimewaandaa vizuri sana, na hata ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja tulikuwa tunawazidi. Yaani kuna wakati walikuwa wanatengeneza mazingira ya kuweza kushawishi wachezaji wangu wachezee upande wao, lakini kwa sababu ya namna ambavyo wachezaji wangu walivyokuwa na uwezo mkubwa tuweza kuwaadhibu. Hebu jiulize, wachezaji wanaingia uwanjani tayari wameshalewa, lakini tumewafunga goli 3. Umeelewa vizuri? Na kama tungekuwa hapa kama hatujalewa kabla ya mechi tungeweza kuwafungaje? Umeelewa? Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunawashukuru sana PMBet kwa kuja na wazo hili zuri, lakini pia tunawashukuru Dodoma Jiji kwa kuhakikisha kabisa kwamba sisi tunashikamana kwa pamoja kuisupport timu yetu ya Dodoma Jiji, na PMBet kwa kuweka mzigo kwa maana ya mdhamini. Tunaahidi kwamba mechi inayofuata sisi hatuwezi kufungwa na timu Soda, kwa sababu mechi iliyopita sisi tuliwafunga goli 5 na tuliingia uwanjani tumelewa. Sasa kama wanaweza kufungwa na walevi, hii ni timu kweli? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunaahidi kwamba mechi ijayo ima faima tufanye tuweze kuwafunga. Tuko vizuri. Mimi kocha wa timu Bia ninaahidi kwamba mechi inayofuata hatuwezi kufungwa. Na ukizingatia, nikwambie tu ndugu mwandishi, wakati tunaanza wao wako 11, sisi tuko 6. Lakini kipindi cha kwanza kinamalizika sisi tukiwa tuko 6, wametufunga goli 1. Kipindi cha goli 2-1. Kipindi cha pili sisi tukiwa na watu 8 tumeweza kusawazisha tukacheza, na kuna magoli ambayo tunafunga, refa anasema ni offside, na sisi tuko pungufu, wao wako timilifu na tunacheza tumelewa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini kwamba sisi ndio tumestahili kushinda.
Binafsi kwa majina yangu naitwa Juma, ni mchezaji ya timu Soda ambao tumeibuka mabingwa leo, na kama unavyoona mkononi na kikombe ambacho ndio mwari wetu tumeweza kumnyakua katika mashindano haya. Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa PMBet kwa kutuwezesha kutuletea bonanza hili kwa sisi wana wa Dodoma kwa lengo la kuisupport Dodoma Jiji, timu yetu ya jiji ambayo tunaenda kucheza katika mchezo wa leo saa 8 majira ya mchana pamoja na Pamba Jiji hapa Dodoma. Pia napenda kushukuru management yote ya uongozi ambao umetuwezesha kufanya sisi kitu kinachofanyisha hivi. Binafsi nina furaha kwa kushinda ushindi huu wa leo na sina mengi ya kusema zaidi ya kusema asante ndugu mwandishi, asante everyone, I got you.
Kwa majina anaitwa Gift Nehemia, nimesimama hapa kwa niaba ya PMBet. Pia tunashukuru kwa watu waliojitokeza katika mchezo wetu wa timu Soda na timu Bia.
Pia tunatoa fursa kwa vijana wengi, kama unavyojua PMBet tunasapoti sana michezo, kama mnavyojua tunasapoti michezo mingi kuanzia Dodoma Jiji, tunasapoti pia kuanzia jezi, pia tunapenda kusapoti michezo yote inayoendelea. Pia tunasema asante kwa wote waliojitokeza katika mchezo huu wa leo. Pia kama mnavyoona tumedhamini mpaka kikombe hichi leo watakuja kuchukua, na washindi wetu wa leo ni kama mnavyojua timu Soda wamechukua kikombe hichi. Tunasema asante. Pia leo tutakuwa tuna mechi hapa kati ya Dodoma Jiji na Pamba Jiji. Tunaomba wote mashabiki mpende kujitokeza tujaze uwanja wetu, mje msapoti timu yetu ya Dodoma Jiji. Pia tunatoa shukrani kwa PMBet, amesema nje nitoe shukrani zake kwa wote waliojitokeza leo katika haya mashindano. Tunasema asante na pia tutaendelea kusapoti michezo yote kama PMBet.
Na wasalimu kwa jina la Nishati Safi Cup 2025. Na mpira utatii. Ndiyo, haya ni mashindano ya mpira wa miguu yatakayofanyika mkoa wa Dodoma katika jiji la Dodoma mjini. Mama ya na wilaya ya Mpwapwa. Lengo kuu ikiwa ni kuelimisha jamii juu ya matumizi ya nishati safi na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika ajenda ya nishati safi. Hatukuachi bure. Zawadi mbalimbali zitatolewa kwa washindi. Dodoma, mpo tayari? Nasemaje? Nishati Safi Cup 2025. Sisi na mama! Mashindano haya yataanza March 2025. Imeandaliwa na FDH na kudhaminiwa na Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Kupata nafasi ya kuwa mmoja wa wadhamini, piga simu namba 0764495596.